Mfuatiliaji wa ma event za viongozi masiku muhimu, matukio kama siku ya leo ilikuwa maadhimisho wa nini kilele wa mbio wa Mwenge ambayo iliambatana na kufatana na kifo ya Nyerere, lakini vile vile iliambatana na nani siku wa vijana pale Mwanza ambao mgeni rasmi alikuwa ni Madam President Mama Samia.
The Mbio za mwenge. True. Vijana.
Matukio kama hiyo na matukio zingine zote ambazo zinakuwa zinahusisha viongozi wakuu wa nchi pale mbele, huwa pia wanaalikwa wasanii. Hii ndio listi yangu ya wasanii ambao wana perform bien kuliko wasanii wengine yote.
Twende kazi.
Namba 1,
Namba 1.
Dulla Makabila ambaye tumeanza na wimbo yake.
Yes.
Ni kati ya wasanii ambao katika ma event ambayo inahusu ma event wa kitaifa ya wa viongozi, Dulla Makabila anakamata namba hii, namba 1.
Namba 1. Haya.
Namba 2, Sholo Mwamba.
Namba 2. Peti, mbona listi yako ni singeli kwanza? Mbona listi yako ni singeli kwanza?
Nafuatilia niko naona.
Haya sawa.
Sholo Mwamba anakamata namba 2, naye uwezo yake iko juu sana anapopata nafasi katika hii event wa kitaifa. Namba 3 itakushangaza.
Namba 3.
Itakushangaza wewe na mtazamaji. Anaitwa Magambo. Ni mwanamuziki kutoka kanda ya Ziwa. Anatokea pale Ushirombo, iliyoko ila Bukombe, mkoa ya Geita. Magambo anayo uwezo ya juu sana mwenye uimbaji.
Who's that?
Magambo ndio jina yake hivyo.
Anaimba nini?
Anaimba muziki ni kama ana rap, anaimba ni nani atatafutia wimbo yake moya?
No, I don't know.
You don't know him? Uko unamjua? Anaitwa Magambo.
I don't.
Magambo uwezo wake ya juu sana, na akiwa anaimba hajawahi kutokea akaperform, sio tu kumaliza wimbo, katikati ya wimbo viongozi pale jukwani wakapiga makofi ama kutabasamu. Alafu kuna huyu anaitwa Diamond Platnumz, yeye
Namba 4.
simweki katika namba, ila tu niseme yeye ambaye sasa yeye katika hizi ikitokea amepata nafasi anaizunguka ile show, ana round wale, anawaambia vijana tunafanya hivi, na ni kwa sababu ya muziki ambayo yuko nayo.
Mimi nikajua bado tunaenda Na sawa, tunashukuru.
Mtafute Magambo.
Itabidi nimtafute. Oh, na no way out. Sasa
Huyo hapa, this man.
Habari inatapakaa kuwa Bwana alitoa na Bwana ametwaa.
Huyo Magambo ni kati ya wanamuziki ambao wana uwezo ya juu kuperform kwenye matukio za kitaifa.
Kwa kweli usingemtaja nisingemjua.
Ungeachia sauti kidogo umsikie, ungeelewa.
Na wakati wazazi wote naona wazima. Muniulize mimi, kipindi cha nyuma nilivutaga bangi kwenye shamba la mahindi, ghafla nikaona kama walimu wako parade, afu yale matawi eti wamenipa tano. Ase niligonga tano shamba la heka 5, na serikali yetu inajituma sana, ndio maana kila kona kuna matokeo chanya. Vijana maisha safi, hata kama ni roho. Sasa hivi mpaka na waha getoni wana masosi.
Anaimba Kisukuma kabisa.
Yes.
Yaani anakandamiza.
Anakanda uko naona na Magambo, wananchi watu Yanga watakuwa wanamjua zaidi kwa sababu katika siku ya wananchi ya mwaka hii alipata nafasi ya kuperform na aliwacha watu wenye midomo wazi.
Oho.
Sio watu wengi wanamjua sana masikioni wala machoni, lakini apotokea anapata jukwaa hivi, Magambo anaua sana.
Yeah.
Hata nafikiri umeweza ona na umekubali kitu ambacho nilikuwa naongea.
Yeah. Yes. I agree with you.
Na leo alikuwa pale Mwanza. Alikuwa pale, alikuwa msanii tatu kuperform. Alianza, tunasema alianza FDQ, hamna kitu alifanya. Akakwea Abby Chams, kalukaluka pale, akapanda Magambo, show ndo ikaanza.
Oh my God. Oh my.
Akafuata Dulla Makabila akaua, akakwea Sholo Mwamba akaua kabisa, akakwea Diamond Platnumz
Oh my. Unajua Peti, nimegundua kitu.
kama kawaida yake.
Inabidi tutengeneze ka segment kapya kakuponda. Kakuponda tu. Sababu yani wewe hujui kufanya hivi. Yaani wewe ni mimi nitakuwa nakuwekea picha tu. Hapa kwa nini umesema Fid Q hajafanya kitu na Mwanza ni kwao?
Hamna kitu alifanya. Show gani alifanya? FDQ show ya leo pale Mwanza. Hamna kitu alifanya. Ya 4 kama yuko mwenye mazoezini, naingia studio siku ya kwanza.
Kama hajaifanya performance mbele ya viongozi Mwanza pale nyumbani. It's a simple. Hata Abby Chams yuko anajitahidi sana. Alafu nimependa, sikutegemea kama Abby Chams atapewa jukwaa.
Nafasi.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahusiano ya Abby Chams na Moya, kati ya watu ambao wanaiponda sana serikali.
Really?
Ule uhusiano ambao wanautamka kama undugu. Alafu lakini serikali imeuchukua imempa nafasi perform.
Sio kijana.
Komavu fulani hivi, unaona?
ST Bongo, nyumbani kwanza.